Uwanja wa ndege wa Pemba unajengwa sasa hivi. Kuna kampuni ya Propaf, no, ya kampuni ya Propaf wanajenga uwanja huo, wanajenga jengo la abiria, na sasa hivi jengo la abiria liko katika kuweka foundation msingi tayari, muda si mrefu litaanza kuchomoza juu. Lakini pia wameshaanza kuongeza urefu wa runway, ile njia ya kutua na kurukia ndege iliyokuwepo pale ilikuwa ni kilomita 1.5, nataka kuiongeza kwenda kilomita 2.5 ambayo itawezesha ndege zile nilizosema za code C kuweza kutua. Sasa hivi ndege zinazotua Pemba kubwa yao ni ATR 72 light link hizo. Sasa mfano tukiongeza runway, ndege za Oman zitatua pale, Ethiopia zinaweza zikatua pale, Kenya Airways zikatua pale, zile ndege za aina ya code C. Na hiyo ndo kuifungua Pemba kiuchumi kama alivyoahidi Mheshimiwa Rais kwamba anaifungua Pemba, kwa maana sasa tunaiunganisha Pemba katika circuit ya utalii. Watalii wanaweza kutoka Kenya moja kwa moja wakaja pale, wakatoka kokote wanakotoka moja kwa moja wakaenda kutua katika eneo lile. Na tayari katika kipindi hiki cha siku 100 wameshajenga mita 600 upande wa kaskazini katika kuongeza urefu wa ile runway. Terminal 3 ulivyojengwa ni kuchukua abiria 1,600,000 kwa mwaka. Kwa hivyo capacity yetu imeshazidiwa. Lakini hata ukichanganya na Terminal 2 ambayo ndo tunaendelea kuijenga, itakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 1,400,000. Tutakuwa na abiria uwezo milioni 3. Lakini huku tushasema kwamba mwaka tunatarajia kuwa na abiria 3,500,000. Bado tutakuwa tumezidiwa. Na hayo ni manufaa kwetu. Kadiri watu wanapokuja kwa wingi ndio uchumi unakuwa, huduma zetu za kijamii zinaimarika. Kwa hiyo ndio maana tunafikiria kwenda kujenga Terminal 4 na tuko katika mazungumzo ya kujenga Terminal 4 Pemba. Lakini pia ndani ya kipindi hichi tumeanza maandalizi ya ujengo wa jengo la ofisi la shirika la mamlaka ya viwanja vya ndege. Ienda pale baada ya Golden Tulip kuna mabati kwa pale tutajenga jengo la ofisi, lakini pia tunatarajia kujenga hoteli ambayo itaungana na, kwa sababu kadiri abiria wanavyokuja na mahitaji ya makazi nayo yanaongezeka, kutakuwa na vyumba karibu 200 na tutajenga kwa njia ya PPP. Kwa hivyo hayo ndio upande wa usafiri wa anga. Kazi kubwa imefanywa na Mheshimiwa Rais, na kwa kweli tuna haki na haja ya kumpongeza, lakini pia kumuunga mkono katika juhudi zake. Miundombinu ya barabara. Sasa nikija usafiri wa anga na viwanja vya ndege, tunatekeleza ibara ile ile ya 102 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 2030, na kwenye ilani ile maelekezo ni kwamba tuongeze idadi ya abiria wanaopita katika viwanja vyetu vya ndege. Sasa hivi tuna abiria, yani lengo lilikuwa kutoka abiria 2,140,988. Lengo tukifika 2030 basi angalau viwanja vyetu vya ndege viwe vina abiria kwa mwaka 2,824,011. Hili ndio lengo lililoko kwenye ilani. Lakini hivi tunavyozungumza uwanja wetu ule kwa mwaka wanapita abiria milioni 2 takriban na laki 5. Lakini ndani ya siku hizi 100, sema kutoka Novemba 2025 hadi Februari 2026, wameshapita abiria 878,698. 878,698. Sasa kwa trendi hii tuna makisio ya kwamba tukifika kwa mwaka, makisio yetu Tukimaliza mwaka kama siku 100 tumepata twawa, tunafikiria kwamba kama mambo yote yatakaa sawa, abiria watakaopita katika viwanja vyetu vya ndege watakuwa milioni 3, baina ya milioni 3 na laki 3 na milioni 3 na laki 5. Tavuka hilo lengo lililowekwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.